Leo tumerudi tena kwa mara nyingine, tumewaletea somo la jinsi gani au ni kipi cha kufanya baada ya kujirejista kwa mara ya kwanza katika application ya WhatsApp. So nikukumbushe usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kuwa wa kwanza endapo tuta upload video ya masomo mbalimbali. So kitu cha kwanza utaingia au utajirejista katika application yako ya WhatsApp. Baada ya kujirejista utakwenda katika doti tatu kulia ambapo ziko kwa upande wa juu, utabonyeza katika more option. Baada ya hapo utakwenda katika setting. Ukitoka katika setting, shuka mpaka kwenye storage and data, utabonyeza kwenye storage and data. Sasa ukishabonyeza katika storage and data, hakikisha hizi option mbili, ya kwanza nasema when using mobile data and ya pili nasema when connected on wifi, ziko kama unavyoona hapo, maana yake no media, no media. Sasa hizi tuna seti vipi au na faida gani? Najua wengi mnatumia WhatsApp. Kuna muda unaweza ukajiregister katika WhatsApp, baada ya hapo wakati unaendelea kutumia, basi ukirudi katika gallery yako unakuta kuna baadhi ya picha zinakuwa zimeseviwa. Sasa zile picha kwa nini zinaseviwa? Ni kwa sababu katika upande wa hizo option mbili, ambayo ya kwanza when using mobile data inakuwa iko on ama inakuwa iko hivi kwa awali kabla hujaitoa. Maana yake hapa kwenye photo kuna tiki, maana yake iko na tiki hapo kwenye photo. It means kwamba iko when using mobile data inaonekana iko photo. Kwa hiyo ukitumia bando lako la kawaida kuitumia ile WhatsApp, basi yeyote atakayetuma picha ita download automatic. Maana yake ni kwamba itakuwa inapakuliwa bila wewe kuitaka. Sasa kuzuia hii, pale tutakapojiregister kwa mara yako ya kwanza, basi utaingia hapa katika option ya when using mobile data, utabonyeza. Baada ya hapo utahakikisha kama kulikuwa na tiki katika hizi data nne, basi wewe utahakikisha unazitoa tiki. Baada ya hapo utabonyeza okay. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshazuia zile picha ambazo zinakuwa zinajidownload zenyewe endapo tutakapofungua data yako. Na katika upande when connected to wifi na zinakuwa zote ziko na tiki, maana yake photo inakuwa iko na tiki, audio, video and document. Kwa mtu yoyote atakayetuma katika labda ni group ambayo wewe upo umejoin, akituma picha basi ikiwa wewe unatumia wifi, maana yake automatic ile picha itakuwa downloaded na kuhifadhiwa katika gallery yako. Kwa hiyo endapo tutajisajili katika application ya WhatsApp, cha kwanza kabisa unakwenda ku unlock hivi. It means kwamba unakwenda kutoa hizi tiki. Baada ya hapo unabonyeza okay. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshafanikisha na umeshazuia matumizi ya bando ambayo sio ya lazima kwa upande wa WhatsApp, kwa sababu kama ikiwa kila picha inakuwa ina downloadiwa, maana yake mtu yoyote atakayetuma picha aina yoyote itakuwa ina downloadiwa. Kwa hiyo ukifungia kama hivi ama ukizuia kama hivi, basi itakusaidia kwa sababu wengine wanakuwa sio wastaarabu katika baadhi ya magrupu. Kwa hiyo wanaweza wakatuma picha aina yoyote ile kwa makusudio yao, lakini sasa wewe kwa kuwa uko download, lakini inakuwa inajidownload automatic. Kwa hiyo unaweza ukazikuta tu katika gallery yako, au mtu yoyote kwa bahati mbaya akashika akakutana na picha mfano ni chafu, lakini wewe ukui download. Sasa kitu cha msingi ni kama hicho. Kwa hiyo utakapojiregister kwa mara ya kwanza, hakikisha unakwenda kutoa hizo. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena Lusa Tech.